Hatimaye nchi ya Burkina Faso yawafukuza waandishi wa habari wa Ufaransa. Kitendo cha wanahabari hao wawili wameripoti katika magazeti ya Ufaransa kufukuzwa ni mwendelezo wa kuharibika kwa uhusiano kati ya serikali za mataifa hayo, Burkina Faso na Ufaransa. Waandishi hao ni Sophie Dausa na Agnes Favre ambao waliwasili Ufaransa baada ya kupewa masaa 24 za kuondoka huko nchini Burkina Faso. Chanzo cha kufukuzwa ni kuchapisha taarifa uchunguzi iliyoambatana na video iliyoonyesha watoto wakifanyiwa ukatili katika kambi za kijeshi nchini Burkina Faso. Ni taarifa kutoka nchini Burkina Faso ya wafukuza waandishi wa habari wa Ufaransa. Kitendo cha wanahabari hao wawili wanaoripoti katika magazeti ya Ufaransa kufukuzwa ni mwendelezo wa kuharibika kwa uhusiano kati ya serikali za Ufaransa na Burkina Faso. Na taarifa kutoka DRC Congo, maporomoko ya ardhi yaua takriban watu 19. Maafisa wa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema maporomoko ya ardhi ya Aprili 2 mwaka 2023 asubuhi yamesababisha takriban vifo vya watu 19 katika kijiji cha Bulwa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Huku jitihada za uokozi kuwatafuta manusura zikiendelea, imeelezwa wanawake takriban 25 na watoto waliokuwa wakifua kwenye mto huo chini ya mlima wamefunikwa na vifusi baada ya ardhi ya kuporomoka. Ni taarifa kutoka DRC Congo, maporomoko ya ardhi yaua takriban watu 19. Maafisa wa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema maporomoko ya ardhi ya Aprili 2 mwaka 2023 asubuhi yamesababisha takriban vifo 19 katika kijiji cha Bulwa, huku idadi hiyo ikitarajiwa ya kuongezeka. Na taarifa kutoka nchini Kenya, hatimaye Rais William Ruto amsihi Raila Odinga kusitisha maandamano, ahidi usalama kwa wanahabari. Akihutubia taifa, William Ruto amemtaka Raila Odinga kuruhusu mchakato wa majadiliano ya wabunge wa pande zote kushughulikia madai ya upinzani, ikiwemo uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC. Pia Rais William Ruto amevihakikishia vyombo vya habari usalama baada ya kuwepo kwa mashambulizi dhidi yao kutoka idara ya usalama na kuagiza vyombo vya habari viachwe vifanye kazi bila kuingiliwa. Maandamano hayo chini ya Azimio la Umoja yanatarajiwa kuendelea tena Jumatatu Aprili 3 mwaka 2023, ikiwa ni siku ya 4 tangu kuanza kwake Machi 20 mwaka 2023, yakiongozwa na Raila Odinga. Ni taarifa kutoka nchini Kenya, Rais William Ruto amsihi Raila Odinga kusitisha maandamano, ahidi usalama kwa wanahabari. Akihutubia taifa, Rais William Ruto amemtaka Odinga kuruhusu mchakato wa majadiliano ya wabunge wa pande zote kushughulikia madai ya upinzani, ikiwemo uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.